Wambea na waona mnavyoteseka kuona penzi la Wema Sepetu na Whozu linazidi kupepea. Jamani, tumbo kwa sasa hatulifichi, na dada yangu yuko super excited, ana furaha na kwa sasa amepata tulizo la moyo. Ukiangalia changamoto zilizomkuta baada ya kumpoteza mbwa wake kipenzi Vanilla Nunu alimaarufu kama Manunu, basi kwa sasa nikwambie kwamba ndo kwanza ameona kwamba hana cha kupoteza. Furaha yake iliyobakia kwa sasa ni kubakia na mwanaume wake Whozu, lakini pia kumjali kiumbe aliyenaye tumboni, na ndio maana kwa sasa unaambiwa sio kwenye gari, wakiwa nyumbani, yani sehemu yoyote kwa sasa Wema Sepetu na Whozu W Square ambao kwa sasa inafanya kazi. Sijajua kwa sasa jamani, kumekuwa na kijifomula cha wasanii kuchaguana. Ukiangalia kwa D-Voice na Diva D Square, nikija kwa Wema na Whozu pia W Square. Jamani, mapenzi kufanana na mapenzi kujuliana, mapenzi kufaana, ndo hichi tunachokiona kwa Wema na Whozu. Wameamua kupendana, wanaonyeshana the true love sehemu yoyote kabisa. Kwa sasa new couples ambazo zinasumbua katika mitandao ya kijamii, nikwambie tu kwamba D-Voice na Diva wanajua kutusumbua kweli. Bonge moja la couple pia ambalo kwa sasa pia tunaliona kwamba likifanya vizuri na tunaamini kwamba baada ya mimba kuna ndoa inayofuatia. Ni sasa pia na kwa dadangu Wema pia baada ya kujifungua, naamini kabisa kama ndoto ya Whozu kumuoa rasmi Wema itakuwa lazima iweze kuingia kwenye rekodi za harusi bora ambazo mastaa watahudhuria kama harusi ya Wema na kakangu Whozu Dingo. Sasa nafikiri tutumie fursa na nafasi ya kuendelea kumwombea dada Wema Sepetu kwa hichi kipindi ambacho pia anakaribia kuweza kujifungua. So shout out sana kwa kaka Whozu kwa kutuheshimisha sisi kama wanaume. Cha msingi tukutane kwenye upande wa comedy. So favorite Young King.